Jioni ya leo. Karibu kwenye jioni ya leo.
Leo tupo na mkuu wa kitengo cha rasilimali watu kutoka NMB, anaitwa Bi Joanita Rwegasila Mrengo.
Yes.
Amekuja kwa ajili ya shughuli ile ya NMB Marathon, mwendo wa upendo.
Mwendo wa upendo.
Sasa Singeli najua itapata nafasi yake hapo.
Ndio.
Sisi tunafahamu tunakwenda kuandika historia kubwa sana Septemba 24 mwaka huu kupitia mwendo wa upendo.
Sawa sawa.
Maandalizi yakoje kwa upande wenu?
Maandalizi kwa kweli yanaenda vizuri sana. Tarehe ya marathon yetu itakuwa tarehe 24 Septemba. Sasa hivi tuko katika hamsha hamsha na kuwasisitiza Watanzania wenzetu na wengine wote wenye mapenzi na hawa wamama wadada wetu wanaoteseka na ugonjwa wa fistula ili kuweza kuregister kwa ajili ya mwendo wa upendo.
Ndio. Ndio.
Dhumuni hasa ni kama ambavyo sentensi yenyewe inasema mwendo wa upendo. Tujaribu kuwaonesha upendo wa mama hawa, wa dada hawa kwa ajili ya kuongeza awareness ya ugonjwa, kwa sababu unajua ugonjwa unatibika, lakini awareness bado iko chini sana.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta wanawake wengi, wadada wengi wanateseka vijijini, hawana fedha za kuwafikisha hospitali.
Ndio.
Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kuweza ku create awareness, lakini pia ku raise funds, kuweza kukusanya hela kwa ajili ya kuwasaidia katika matibabu.
Ndio.
Kwa hiyo maandalizi yanakwenda vizuri, tumeanza kufanya registration.
Ndio.
Tuna link ya kufanya registration ambayo nitakuja kuisema baadaye, lakini pia na vituo mbalimbali vya kuweza kufanya registration.
Na mwamko wa watu kufanya registration ukoje? Watu wanajiregister?
Yes, mwamko upo. Unajua tumebakiza kama wiki tarehe 24 tumebakiza kama wiki 2-3.
Yes.
Mwamko upo mkubwa sana. Unajua hii ni mara ya tatu tunafanya NMB Marathon.
Ndio.
Kwa hiyo na NMB ni benki ya watu, benki ya Watanzania inajulikana. Kwa hiyo support imekuwa ni kubwa sana miaka miwili hiyo iliyopita, lakini hata mwaka huu mwamko upo, lakini ni muhimu sana sisi kuwepo kama hivi mchana huu wa leo hapa EFM radio kubwa, ili tuweze kuwafikia Watanzania wengi zaidi.
Mi kwa mara ya kwanza nimeona NMB, nadhani hamna benki ambayo imeshawahi kufanya hivi, kuweka marathon kwa kusudi la kukusanya milioni 600. Ni fedha nyingi hizi.
Ni fedha nyingi sana, na actually lengo ni kukusanya bilioni 1 kwa miaka 4, na so far tumeshaweza kukusanya milioni 400.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa tunatafuta milioni 600, na tunatarajia kwa kweli kwamba mwaka huu tutaweza kutimiza hilo lengo.
6. Sasa tuwakumbushe kwa wale ambao pengine wanatamani kuwa sehemu ya historia hii, wao pia wameguswa, wanatamani kuweka mchango wao kwenye ugonjwa huu wa fistula, wanaweza wakajiregister vipi?
Asante sana. Kwa hiyo sasa jinsi ya kujiregister, tunaomba wenye nia hasa ya kuregister waingie kwenye mtandao wetu kwa kupitia marathon.nmbbank.co.tz/, na huku utapata maelekezo yote ya kujiregister. Unajua siku hizi tunakwenda kimtandao zaidi, digital transformation, innovation.
Ndio.
Kwa hiyo ukiingia kwenye hii link marathon.nmbbank.co.tz unaweza kupata utaratibu wote wa kujiregister, lakini bado tukasema pia tuweke vituo.
Ndio.
Kwa hiyo tupo Mlimani City, tupo Mtana Bar and Restaurant pamoja na Juliana Pub kila Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kwa ajili ya physical registration.
Hiyo inakuwa kwa ajili ya kuanzia saa 6:30 mpaka kwa ajili ya watu sasa kama ambao wangependa kuja.
Yes. Kwa ajili ya watu physically, yes, ambao hawatapenda kutumia mtandao.
Sawa sawa. Na shilingi ngapi tunachangia?
Kwa sasa kwanza tunakimbiza kilomita 5, kilomita 10 pamoja na kilomita 21 kwa shilingi 30,000.
Kwa ufupi, NMB Marathon tayari imeshafanyika kwenye season 2 na hii ni season ya 3. Kuna kitu gani cha kitofauti?
Kwanza kitu cha tofauti kubwa na lengo kubwa ni hiyo tu, kusambaza upendo na kuweza kuwafikia wamama wengi. Kwa hiyo the fact kwamba target imezidi kuongezeka, kwa hiyo Mtanzania ambaye atatoa pesa yake na kushiriki kwenye marathon hii, ule mchango wake tu ni moja ya hicho kitu kikubwa. Lakini bado tumeweka maandalizi makubwa na vitu vingi ambavyo nisingependa kuvisema leo. Naomba tu Watanzania wenzangu waweze kuregister ili waweze kuona hayo mambo makubwa ambayo tumewaandalia.
Jioni ya leo.
Bana Romani, siku hazigandi kutoka kwa Jide Lady JD.
Ndio. Bwana Yes.
Hatimaye bei ya mafuta imeshuka.
Ndio.
Unadhani itakwenda kutoa unafuu kiasi gani kwa wananchi?
Kushuka kwa bei ya mafuta ni moja na kutoa unafuu ni jambo jingine.
Ndio.
Unajua kama unakumbuka, serikali ya awamu ya sita imekuwa ikionyesha lengo lao la kwamba lina mpango wa kuwapa wananchi unafuu kidogo kwenye swala hili la mafuta.
Ndio.
Na tumeona hivi karibuni kumekuwa kuna ruzuku nyingi sana ambazo zimetolewa ili kusaidia kufacilitate hili jambo. Lakini kwa mtazamo wangu mimi bado nasema kuna kazi kubwa sana ambayo serikali inatakiwa kufanya. Nimeona bei mpya ambayo imetangazwa na EWURA ambayo zitaanza kutumika kesho, mafuta yatakuwa yanauzwa 2900. Imepungua kidogo kutoka 3200 Imepungua kidogo.
Ndio. Kwa kuna kama 500 hivi imedondoka hapo.
Kama 300, yeah, kama 400 fulani hivi.
Au 400 hivi. Kuna 400 ambayo inadondoka.
Au 400 imedondoka. Ni kubwa hiyo 400.
Yes, kwa sababu kwenye lita 10 manake una save karibu 4000, kwenye 1000 una save karibu 40,000.
Ndio. Yes, na ubaya ni kwamba sisi tunaendaga na bei ya miezi miwili nyuma. Sio kama tunaelewana vizuri eh?
Ndio. Nakuelewa.
Yaani hii bei ambayo tunaitumia sasa hivi hii unaona kushuka kwa bei ni kutokana na soko la dunia bei yake kushuka mwezi Julai. Ndio tumepata unafuu.
Ndio.
Lakini lazima tuangalie tunawezaje tukaongeza vyanzo vingine ambavyo vinaweza vikaingiza fedha ambazo zitasaidia kufacilitate kipindi hiki. Na naposema hivyo simaanishi tozo eh? Namaanisha pengine serikali ikaanza kufikiria kupunguza gharama za matumizi yao. Sijui kama naeleweka vizuri.
Ndio, nakuelewa.
Lakini hivi karibuni tumekuwa tukipata ripoti za CAG Oscar ambazo zinatuonyesha fedha nyingi sana zinapotea.
Zinapotea.
Sasa tuwezi kuwa tunaweka tozo nyingi, tunakusanya fedha, lakini mwisho wa siku ripoti ya CAG inakuja kutuambia kuna fedha ambazo zimepotea. Kwa mimi nafikiri
Tuweke nguvu kule kwenye fedha ambazo zinapotea kule kwenye ukaguzi wa CAG.
yes, ili moja kwa moja itampa unafuu mwananchi wa kawaida kabisa.
Jioni ya leo.
Sawa, nipo na mzee wangu hapo Akaliwa. Bana, leo nimeona taarifa ya Thomas Tuchel, kocha wa Chelsea yule. Tayari nimeona bwana kakalia kutikavu.
Wamemalizana kabisa yani.
Na naona Zinedine Zidane pamoja na bwana Graham Potter wanatajwa sana kuwa huenda akachukua nafasi mmoja wapo, yani huenda akachukua nafasi yake bwana Tuchel.
Kabisa. Thomas Tuchel amekuwa na mwendelezo wa matokeo yasiyofaa akiwa anaiongoza Chelsea na hasa msimu huu. Jana ametokea kuchezea kichapo dhidi ya Dinamo Zagreb kunako UEFA Champions League, lakini pia ukijaribu kutazama mwenendo wao msimu huu kwenye ligi hauko sawa sawa. Kwenye michezo 6 ambayo wamecheza, wameshinda michezo mitatu tu pekee, kutoka sare kwenye mchezo mmoja, wamechezea vichapo mara mbili. Kwa hiyo kwenye mechi 7 ambazo Chelsea amecheza msimu huu kwenye michuano yote ameshinda michezo mitatu tu. So sio uelekeo mzuri wa timu ambayo ina mipango ya kwenda kutoa ubingwa wa Premier League, wa timu ambayo ina mipango ya kwenda kushinda taji la Champions League. Na kama ilivyo kawaida, Chelsea ni moja kati ya vilabu ambavyo havina uvumilivu kwa waajiri wao. Na kwa bahati mbaya watu wengi wamekuwa wakiconsider zaidi timu inapofukuza makocha inakuwa story kubwa, wanasahau mafanikio. Anaondoka Thomas Tuchel kama mfalme pale, amewezesha kuwapa ndoo ya Champions League, moja kati ya mataji makubwa ambayo yamekuwa ni ndoto ya klabu yoyote ile barani Ulaya. Nilikuwa naona taarifa ya hapa nyumbani pia jana baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kumalizana na kocha wao. Kumekuwa na maneno yanazungumzwa kwamba Simba wamefukuza makocha 7 katika miaka 5 ya hivi karibuni, na kuna watu kama wanawakejeli hivi. Lakini upande wa watu ambao hawauzungumzi ni kwamba katika hiyo miaka 5 Simba wameshinda mataji mangapi na mabadiliko hayo ya makocha ambao wamekuwa wakiyafanya.
Manne. Makocha.
Kwa hiyo kuna mafanikio pia ambayo yamepatikana na walimu wameondoka. Ndivyo ambavyo naona pale pia Chelsea wakati wanakuja kina Roberto Di Matteo, nao hivyo hivyo alikuja katikati ya msimu baada ya AVB kuwa ametimliwa, kufika pale akawapa Champions League. Amekuja Thomas Tuchel katikati na yeye akaiongoza Chelsea akawapa Champions League. Kwa hiyo kuna win-win situation. Sometimes kuwafukuza makocha mapema kuna ilipa club.
Mimi nitamkumbuka sana Tuchel kwa ile handshake yake na kocha wa Tottenham.
Na Antonio Conte. Antonio Conte simsela yule. Anataka kumvunja mkono lakini kile ni chuma cha Mjerumani yani. Watu wamecheza martial arts, wana black belt.
Sawa.
Jioni ya leo.
Bwana, kuna uwezekano sasa wa Chelsea kumpata Zinedine Zidane.
Zidane mgumu sana. Na moja kati ya vitu ambavyo nimeviona kwa Zidane ni kama haikubali sana ligi kuu nchini England.
Ndio.
Utakumbuka Manchester United wameshawahi kutaka kumsign Zinedine Zidane, lakini hajawahi kuonyesha interest.
Kumtaka.
So I don't think kama anaweza akaichagua Chelsea. Zidane labda anaweza akarejea Nyumbani kwao Ufaransa, pale ambako nafasi itakuja kupatikana kwenye klabu kama PSG au wakati mwingine kwenye timu ya taifa ya Ufaransa.
Ndio. Taifa, yes.
Pengine huku ndiko ambako anatazama zaidi, au mzee wake Florentino Perez atakapokaa chini tena mwambie bwana, bado tunakuhitaji Real Madrid, unaweza ukarejea kwa mara nyingine utengeneze ufalme wako hapa.
Hebu rudi tena.
Kwa hiyo I don't think kama anaweza kujoin Chelsea, lakini Graham Potter anaonekana ana asilimia kubwa ya kuchukua kibarua hicho
Jioni ya leo.
Ngoja nisome baadhi ya jumbe ambazo tumekuwa tukizipokea. Mmoja anasema anaitwa Adam Daniel Joseph kutoka Dodoma, One Way. Sioni tatizo lolote. Bwana huyu mwana anaongea vitu vingine bwana. Huyu ametoka nje ya mada kabisa. Sawa, mwingine anasema anaitwa Epifania, anasema swala la mafuta kusema kweli linatuumiza sana wananchi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa unafuu huo. Watu wamepokea hiyo bei ya kushuka kwa mafuta.
kabisa.
Mwingine anasema anaitwa Jumanne kutokea Ruvuma, anasema anawapata vizuri jioni ya leo. Hongereni sana kwa kufanya kipindi kizuri na hongera kwa serikali ya awamu ya sita kwa kutupunguzia bei ya mafuta.
Naona jambo limekaa sawa sawa.
Limepokelewa vizuri.
Na of course ni jambo zuri Roman, kama ambavyo tumezungumza, kwa sababu serikali kuweka fedha ili kuleta unafuu kwa wananchi yake ni jambo zuri na jambo la kupongezwa, ingawa kuna kazi kidogo pia inapaswa kuendelea kufanyika, kwa sababu kama ambavyo ulivyozungumza kwenye patrol, kumekuwa kuna fedha ya umma ambayo inapotea kila mwaka.
Ndio. Ndio. Kila mwaka.
Ukisikiliza ripoti ya CAG, kuna fedha ambayo inapotea na ni fedha ambayo tayari ilikuwa imekwisha, yes, ilikuwa tayari imekwisha kusanywa.
Ndio. Billions of money tena.
Kwa hiyo kuna nguvu pia inapaswa kuwekwa huku ambako kuna fedha inapotea, kwa sababu unaweza ukaikusanya fedha kwenye tozo huku kwa wananchi, ukaipeleka kwenye miradi ya maendeleo, halafu ikaenda kupotea.
Ndio. Tena nguvu kubwa. Ndio. Usione faida yake.
Utarudi tena mwakani, utakusanya fedha tena kutoka kwa wananchi huku, ukaleta labda na tozo nyingine kwa nia njema tu ya kuweza kuleta maendeleo, lakini hizi fedha wakishakabidhiwa watu, watu wanaenda kuzifanyia matumizi mengine ambayo serikali haikuagiza. Kwa hiyo kunahitajika huku watu pia wawajibishwe, yani nguvu iwekwe huku kwenye fedha ambayo tayari imekwisha patikana pia.
Yani ndio, yani CAG akitoa ripoti yake basi ifanyiwe kazi.
Yes, ifanyiwe kazi, kwa sababu unakuta kwenye taasisi mabilioni ya pesa yamepotea.
Ndio.
Sasa pesa zinapoteaje? Ukipoteza simu, unajua kuna mahali tu umeiangusha. Kwa hiyo kuna kupotea na kuna kuliwa hizi fedha.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo jema mafuta kuweza kushuka, na kiukweli italeta nafuu kubwa sana. Mizigo inasafirishwa kwa kutumia mafuta hayo hayo.
Wanasema almost 70% ya sekta ya usafiri na usafirishaji inategemea mafuta.
Inategemea mafuta.
Yes.
Kwa hiyo ni jambo zuri kabisa kuona serikali inaamua kuinject fedha yake kuleta unafuu kwa wananchi wake.
Inakuwa kama vile tunajaza maji kwenye sim tank ambayo linavuja chini. Sio kama nimeeleweka vizuri?
Unaelewa, tunajaza huku kwenye tozo, kuna mtu amekinga huku kwa chini.
Jioni ya leo.
Kwa mfano tungekuwa tutembei na nguo.
Yaani Mpoki unajua lazima upige nje.
Unataka kusema nini sasa?
Nataka kusema ni wote tupo hivyo hivyo.
Yaani Mpoki,
Yaani kwenye daladala hivyo hivyo, kwenye pantoni hivyo hivyo, kwenye ndege hivyo hivyo kwa mfano.
huu mpira wa pasi wewe unaurusha.
Kwa nini?
Sisi tumekupa mpira wa pasi, wewe umeuchukua unarusha ndani.
Mimi si kipa.
Nadhani arudi tu akakae sasa.
Mimi nafikiri tumtoe goalkeeper.
Yaani kwa mifano yote iliyoko huku duniani yani.
Nimeuchukua huo. Na hata wale wazee wakikuita wakwambia, kwa hiyo huu umefikiria nini huu?
Mimi nafikiri tumwambie kama yule aliyeteuliwaga kuwa waziri yule bwana mheshimiwa kakae tutakuita.
Mheshimiwa.
Unamkumbuka yule alishindwa kusoma kiapo yule? Akaambiwa na mzee baba mwenyewe kama bwana
Na yule alikuwa naibu waziri wa viwanda.
wa madini viwanda
Anatokea kusini yule. Kwenye majina pale.
Ndio.
Alipigwa kitu mpaka majina yake kasahau.
Wewe unajuaje kama alipigwa kitu?
Kitu kizito kinajulikana tu. Sasa unadhani ni nini ile?
Wewe umejuaje?
Ni nini ile? Yaani wewe Oscar ushindwe kutaja majina yako matatu Oscar kweli?
Wewe unatuuliza sisi sasa ile ni nini yani?
Matatu. Kuna kitu simple, yaani kuvunja biskuti ni ngumu kuliko kutaja majina yako matatu. Hivi bwana.
Jioni ya leo. Una habari gani? Habari gani?
Sawa bana, leo kwenye kuna habari gani nataka twende nchini Venezuela kwa ndugu yetu Nicolas Maduro.
Ndio. Yep.
Sasa Venezuela bwana, kuna kitu cha tofauti ambacho kipo pale katika mji wake mkuu wa Caracas. Unajua Caracas ndio mji mkuu pale Venezuela. Na Ilivyoanza nilianza kama utani mwaka 1986 katika barabara kuu ile ya Caracas ile inayokwenda airport.
Ndio.
Palitokea kama black spot au pothole. Nikisema black spot au pothole nadhani unaweza kunielewa. Kwenye barabara ya lami kuna sehemu unakuta pameharibika kama kishimo hivi kidogo.
Kama kishimo hivi.
Sawa sawa. Sasa timu ya wataalamu walikwenda pale kujaribu kupatengeneza, ikashindikana. Na kadri ambavyo miaka imezidi kwenda, hilo eneo limezidi kuwa kubwa, na linavyozidi kuwa kubwa linazidi kutoa liquid fulani hivi nyeusi. Na hilo eneo sasa hivi limeshapewa jina, linaitwa La Mancha Negra. Yaani ukigeuza hii La Mancha Negra ki Venezuela, manake ni the black stain ama doa jeusi. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza kuna fedha nyingi sana ambazo serikali wameshatumia, kwa sababu kuna kipindi ilifika tu mwaka 1991, rais wa kipindi hiko wa Venezuela Bwana Carlos Andres Perez aliamua kuunda timu ya wataalamu kwenda kujua chanzo cha hichi kitu ni nini, lakini hakijafahamika. Tunavyozungumza sasa hivi ilitoka kuwa kidogo kama ukubwa wa hichi kishikwambi hapa, lakini sasa hivi imeshafika mpaka wanasema almost maili 6, sijui kama hiyo tunazungumza zaidi ya kilomita Sijui kama tumeelewana, zaidi ya kilomita, kwa
Ndio. Kabisa.
Yeah.
sababu kilomita moja ni kama maili 1.6, ndio bwana. Kwa hiyo yani maili moja sasa na kilomita 1.6. Kwa hiyo utaona
Kwa saba ni karibu kilomita 10 sasa.
ni pameshakuwa pakubwa na pameleta ajali nyingi sana. Inadaiwa kwamba watu zaidi ya 1800 wamefariki kwa ajali ambazo zilisababishwa na hichi kitu La Mancha Negra. Na mpaka sasa hivi tafiti ambazo zimefanyika pale Venezuela haifahamiki hasa nini ambacho kilisababisha mpaka hii black stain ikatokea.
Unadhani Mpoki hiyo black hiyo spot yenyewe itakuwa imesababishwa na nini?
Hiyo itakuwa imesababisha labda na kuna gari ilikuwa inavujisha oili. Lazima gari ilikuwa inavujisha oili ikamsababisha black stain.
Ikapita pale.
Na hii ni sasa na maporomoko ya hapo Kawe, au kama unaenda Kunduchi. Unajua ukishapanda pale Mbezi Salasala, wale wachimbaji wale. Unajua huku kumechimbwa, huku kumechimbwa. Kwa kusababisha wale wamesababisha kwa sababu ya kuchimba kokoto.
Wale
Lakini hii imesababisha na oil. Gari kama inavuja oil, oil ni ya moto.
Jioni ya leo.
time ya kuwasha data.
Washa data. Washa.
Bwana, tunawasha data na data yetu leo inawashwa kivingine kabisa. Leo nalionea huruma, nalionea huruma jeshi la zimamoto Tanzania.
Ndio.
Letwa jeshi la zimamoto na uokovu.
Na uokovu. Kwa mara ya kwanza nalionea huruma. Siku mbili au tatu zilizopita kuna tukio lilitokea kule Geita. Geita ni mkoa sasa hivi.
Ndio.
Ukishatoka Mwanza unavuka kivuko Busisi unaingia Geita, ambako kuna kijiji cha Chato mbele.
Naam.
Alafu kuna mbuga ya Burigi.
Ndio.
Nadhani tumeelewana. Ni kilomita 100 kutoka pale kuingia Muleba Bukoba.
Tumekuelewa.
Chato mnapakumbuka, ha? Ah, sawa.
Tunapakumbuka. Ndio.
Basi bwana, kuna tukio lilitokea kule, kuna dada alikuwa ana mwanadada huyo anaitwa Sherida. Mwanadada anaitwa Sherida, umri miaka 20, ni msichana kama unavyoona miaka 20 ni msichana.
Bado damu inachemka yani.
Bado damu inachemka na damu yake imechemka zaidi kwenye vitu vya kijinga. Yes. Yule dada bwana alijisikia tu akakaa akapiga simu jeshi la zimamoto na uokovu. Jamani, habari zenu, salama. Kuna moto huku, kuna moto mtaani kwetu, nyumba zinaungua. Jeshi la zimamoto sasa hivi wana weledi wa kazi.
Ndio.
Jeshi la polisi lina weledi wa kazi. Jeshi la mgambo lina weledi wa kazi. Kupiga piga mitama mama ntilie, kula vile vyakula vyao washaacha sasa hivi.
Au sio mgambo au?
Ndio mgambo nimekwambia zimetoka jeshi la zimamoto, la polisi na mgambo.
Ndio, ndio.
Majeshi yako mengi nitakuja. Mpaka lile la kukukanya kukuweka kule ukakaa miaka 30. Sasa yule dada kile kitendo, kamanda wa polisi wa zimamoto.
Ndio.
Unajua kuna kamanda wao Kamanda wa zimamoto akalichukua lile tukio serious, kwa sababu dada alipopiga simu inaonekana hicho ilikuwa serious.
Ndio. Ndio.
Akaenda kule. Kwenda bwana, kumbe yule dada alidanganya.
Do.
Hakuna nyumba inaungua, hakuna nini. Wanapiga simu haipatikani.
Do.
Wakasema sawa, si jeshi la polisi hatushindwi. Wakamtafuta, akamkamata, mpaka sasa hivi yuko ndani. Sasa Tanzania ina mikoa mingi sana, zaidi ya 25. Nataka niwape fundisho, niwape kiburudisho, niwape onyo. Jamani, mmetania jeshi hilo sawa, lakini kuna idara ya TANESCO ina simu ya kupiga kwenye emergency, kuna Dawasco kwa mfano hapa Dar unapiga customer care, mitandao ya simu hizo, ambulance unapiga.
Ndio. Customer care hiyo. Ndio.
Sasa nataka niwaambie, uko kote wanapiga, hakuna uhitaji mkubwa kama uhitaji wa sehemu nitakayowatajia. Hao wenye mabaka mabaka.
Wanatamani simu zenu. Muwaite hizi kambi hizi.
Kama kambi na zenyewe zipigiwe simu.
Piga simu. Piga simu Ruvu.
Tunawaambia nini? Tunawaambia nini?
00 KJ. Watakukuna. Mimi nahisi mnataka kukunwa. Piga kule Kanembwa 006 KJ. Hizo namba zao watakukuna. Piga Mtabira 008 KJ watakukuna. Piga Bulombola watakukuna. Piga hapo Chita hapo Morogoro Kilombero. Kambi ambayo inahitaji vita watakukuna. Piga Kizuka watakukuna. Piga Twalipo watakukuna. Nataka niwaambie.
Kwa hiyo badala ya kupiga huku zimamoto, watu zipigwe hizo nani?
Pigeni kule watawakuna. Na nawakumbusha vita ya mwisho Tanzania ilikuwa mwaka 78 na Uganda.
KJ.
Kwa hiyo silaha zina kutu, wanajeshi wana hamu na wewe. Piga watakukuna. Oscar piga sasa hivi.
Jioni ya leo.
Time ya neno langu.
Na hili ni neno langu. Ni neno langu.
Tupo vizuri. Leo natupa neno gani leo?
Leo nataka nizungumze na hususani wanaume wenzangu.
Wakina baba.
Wakina baba.
Ndio. Tupo.
Tuendelee kutafuta pesa. Ukweni hawahitaji elimu.
Tuendelee?
Tuendelee kutafuta pesa. Ukweni hawahitaji elimu.
So
Ikifika mahali baba mkwe anaumwa, useme tuna degree 2.
Ndio.
Ikifika mahali mama mkwe anahitaji msaada,
Ndio, anaumwa labda.
wakati mwingine anakwenda hata harusini yani.
Ndio.
Usianze kusema wewe ulisoma Ujerumani. Tumekuwa na wasomi wengi.
Ndio.
Na tunawaheshimu.
Ndio.
Na degree nyingi kabisa. Unakutana na kijana na miaka 40 ana degree 4. Lakini hawezi kuziconvert hizo degree Kuwa pesa.
kuwa pesa. Shida hiyo.
Ukweni hawahitaji elimu.
Yaani kitinda mimba akitaka kwenda chuo hawata kuangalia elimu yako shemeji au mkwe.
kabisa Hapana, hapana. Wanahitaji pesa.
Ndio.
Acha kutisha watu, ulisoma Marekani, si ulisoma Ujerumani. Hiyo elimu ukweni hawahitaji hiyo.
Mimi nimefanya thesis ya kuchimba mafuta baharini.
Okay, sawa. Lakini unakula baharini huko? Tunakula thesis.
Ndio.
Inapaswa igeuzwe iwe mkate.
Kabisa.
Ukweni hawahitaji elimu. Tuendelee kutafuta pesa.
Hii kikubwa sana hii Oscar hii.
Tujikite humo.
Tuichukue hii.
Jioni ya leo.
Tunajifunza kuhusu maisha katika ripoti ya leo. Haya ni maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia na wanayaleta kwetu, nasi tunayawakilisha kwako. Ndugu yetu anaitwa Sikujua. Ndio tuliishia jana mahali. Sikujua amepata muda wa faragha sana na kaka ambaye amekutana naye kupitia Facebook. Hakika anasema tumeenda sehemu nzuri nyumbani kwake, tumekula chakula, tumekoga pamoja, tumefanya yale ambayo watu wanayafanya wanapokuwa kwenye mahusiano. Na Sikujua anasema kiukweli nimeenjoy. Nimeenjoy sana. Lakini Sikujua pia anasema amenipeleka supermarket. Huko tumeenda kufanya shopping kubwa, big shopping. Nimenunua vitu ambavyo najua nikivipeleka nyumbani vitatusaidia kwa namna moja ama nyingine. Sikujua anasema nimenunua mchele, nimenunua unga, nimenunua mafuta, nimenunua sukari. Jamani, yani vitu vingi nimenunua. Nenda navyo nyumbani. Sikujua akatueleza mwanaume huyu amemchukua na kumpeleka mpaka kule kwao ambako yeye anatueleza anaishi Pwani. Kuna maeneo ambayo wanapenda sana kukutana. Na anasema mwanaume huyu alini drop hapa. Na basi kwa sababu bado mambo hayajawa official sana, nikamwambia basi baby usijali, mimi nitaita tu dereva hapa atavichukua na atavipeleka nyumbani. Sikujua anasema amevishusha vile vitu vizuri kabisa, ametulia zake. Sasa anataka kuwasiliana na mtu aje amsaidie kuvichukua hivi vitu. Sikujua anasema mama jirani, mama ambaye ni jirani ananishangaa, nina shida gani? Sikujua una matatizo gani? Uko sawa? Sikujua anasema baki na mshangao kwa sentensi ambazo anazizungumza. Anashangaa kitu gani? Anashangaa au ameniona niko na huyu mwanaume, ile gari ambayo limenishusha hapa, anashangaa ameniona mimi mtu wa kawaida siku zote nikiwa na wanaume wa kawaida kawaida, au anashangaa yani nimepata wapi bahati kama hii? Anashangaa mizigo inasimpi hata moja. Sikujua anasema mama huyu akiwa katika mshangao mkubwa sana, Sikujua anasema hapo na mimi nikapata kumshangaa katika haya ambayo ananishangaa nayo. Sikujua anasema mimi niko na mizigo yangu pembeni, na hapa nataka nimsikilize zaidi anachokisema ili mimi nimpigie mtu simu aje anisaidie hii mizigo. Sikujua anasema huyu mama akaniambia, Sikujua umeanza kuwa na hii shida lini? Sikujua anasema nikamwambia shida gani? Ni nini hivi umebeba? Sikujua anasema nikamwambia huyu mama, kwani huvioni? Nimetoka shopping, nimeletwa na mtu hapa kanidrop, ndo nataka nichukue usafiri vipi? Akasema umetoka shopping? Uko sawa? Sikujua. Mimi nikaa namwambia kwa nini unaniambia hivyo? Yaani niko sawa, niko sawa. Kwa nini nasema hivyo? Sikujua anasema huyo mama akaniambia, mwanangu, umeanza kuwa lini na hii hali? Sasa unajua mtu anazungumza kitu ambacho yani mimi sielewi, yani mimi najiona niko okay, najiona niko na vitu vyangu na mchele na nini. Sasa mimi nikamwambia, yani hata sikuelewi. Ungekuwa na mfuko hapa ningekupa hata mchele kidogo. Sikujua anasema huyo mama akaniambia mchele uko wapi? Hapo ameshasogea karibu na mimi. Mbona umbeba mawe? Mbona umbeba michanga kwenye mifuko? Mbona umbeba masalfeti? Yani mimi namwambia mimi salfeti? Masalfeti yako wapi hapa? Sikujua anasema mama akaniambia, wewe ni lini umekuwa kichaa? Wewe sikujua si uko kawaida unafanya shughuli zako, ukichaa umeupata lini mwanangu? Sikujua anasema nilihisi kukosewa sana. Kwa sentensi ambayo mama ananiambia, nilihisi amenikosea sana. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa wetu anaitwa Sikujua, mkasa ambao tupo nao katika msimu huu. Na kama umekosa episode zilizopita unaweza ukaingia pia kwenye YouTube channel Veronica Simulizi, utazikuta zote na ukapata kujifunza kwa namna moja ama nyingine.
Jioni ya leo.